Kisa cha tano cha maambukizi ya Mpox kimethibitishwa. Waziri wa Afya Deborah Barasa amesema kwamba mwanamke mwenye umri wa miaka 29 kumradhi, ambaye ni mkazi wa Mombasa ameambukizwa. Kwa mujibu wa katibu wa afya ya umma Mary Muthoni, mwanamke aliyeambukizwa ni mkewe mwathiriwa wa nne ambaye alipatikana kuugua Mpox kaunti ya Nakuru. Mwathiriwa huyo wa nne alipatikana kuugua baada ya kusafiri kwenda nchini Rwanda. Muthoni amewataka wanaosafiri nje kujiweka karantini wanaporejea nchini kabla ya kujumuika na familia zao.
Yes, we confirmed the fifth case this week of Mpox in the country. It was involving a 29-year-old female from Mombasa, a resident of Mombasa, and the patient has been seen at Coast General Hospital. That is on the 28th of August, and the patient is currently in isolation at Utange Hospital, Mpox Isolation Center. So while the patient has no recent travel history to a country reporting Mpox case, the spouse had recently traveled to Rwanda and returning on 24th of August. So he's also hospitalized with similar symptoms in Nakuru and is the fourth confirmed Mpox case in the country. In the last 24 hours, we have screened more than 17,000 people at all ports of entry, and culminatively, more than 650,000 people have been screened on all ports of entry in Kenya.